Hafathumul malaika, jambo la kwanza. Wa ghashiyatuhumur rahma, jambo la pili, rehema za Mwenyezi Mungu humiminika zikawafunika. Sasa hivi tunaogelea katika rehema za Mwenyezi Mungu, rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiumbe yoyote anazihitaji. Sasa wewe uliyekaa katika kikao ambacho lengo lake ni kumkumbuka Allah, huwa zinakushukia tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaridhishwa na jambo hili. Ghashiyatuhumur rahma wa nazalat alayhimus sakina, jambo la tatu hili. Na utulivu huwa unawashukia. Utulivu, hivi viungo vyetu hivi au mwili mzima huu, bodi yote ya mwanadamu inaongozwa na kinofu kidogo sana ambacho Mtume amekizungumzia akasema, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljismu kulluhu wa idha fasadat fasada aljismu kulluhu. Ndani ya mwili kuna kinofu, kikiwa kizuri hicho wewe mzima unakuwa mzuri, kikitengenekewa hicho wewe mzima umetengenekewa, lakini kikiharibika hicho wewe mzima umeharibikiwa. Nao ni moyo, na moyo unahitaji utulivu, utulivu mkubwa sana. Sasa huo utulivu, nazalat alaihimu sakinatu, huo utulivu unashuka katika kikao kama hiki, sakina. Muombe Mwenyezi Mungu akupe utulivu. Ukishakuwa na utulivu unafanya mambo yako wewe kwa taamul na tadabbur na hikma, kwa sababu nazalat sakinatu alayka min indi rabbik. La kwanza hafathumul malaika, la pili ghashiyatuhumur rahma, la tatu nazalat alaihim sakina. Jambo la nne la mwisho ambalo linawapata watu waliokuwa katika kikao hicho, wadhakarahumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu huwa anawataja, anawasimulia wale ambao hawapo hapa, wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokuwa nao malaikatul kiram, naambia waja wangu pahala fulani wamekaa, yadhkurunani, wananitaja, wananikumbuka. Anakutaja Allah, hakutaji raisi, hakutaji waziri, hakutaji mbunge, hakutaji shekhi, hakutaji mufti wala kadhi, hakutaji ndani ya redio, anakutaja Rabbul Izzati wal Malakut. Subhanallah. Unaonaje ukitajwa na Allah? Unapotajwa redioni tu ukapata salamu, siku ile hulali nini, imepokea salamu redioni. Angalia Ubay ibn Ka'b anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alinijia kanambia, inna Allaha amarani an aqraa alayka lam yakuni alladhina kafaru. Kuna aya imeshuka, kuna sura imeshuka, lam yakuni alladhina kafaru. Allah ameniambia nije nikusomee wewe. Ubay ibn Ka'b ni katika wasomi wakubwa wa Uislamu ambao tuliambiwa tuchukue Qur'ani kutoka kwao. Ubay ibn Ka'b na Salim Maula Abi Hudhaifa na Muadh ibn Jabal na Abdullah ibn Mas'ud, hawa ni qurraul umma. Ukitaka kujua kusoma Qur'ani fuatilia sana hawa watu walioishi na Qur'ani. Farafa'ahumullah lianna Rasulullah yaqulu inna Allaha sayarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Rufi'u, walinyanyuliwa hawa watu. Abdullah ibn Mas'ud qari'ul umma, Ubay ibn Ka'b, Sayyiduna Muadh ibn Jabal, kwa sababu ya kutaamali kwao na kitabu cha Qur'an. Anasema hivi, Mtume akamwambia Mungu amenituma Allah nikusomee wewe, lam yakuni alladhina kafaru. Anasema wasamani. Ubay anamuuliza Mtume, Mwenyezi Mungu amenitaja? Sasa nenda kumsomea Ubay ibn, kanitaja kwa jina. Angalia Ubay kama anataka kukufuru vile, Mungu ananijua. Sasa Mungu asikujue wewe. Ile furaha umchanganya mtu, kama vile yule aliyesema Allahumma anta rabbi wa ana abduk, kweli Mungu wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Akhtaa min shiddati alfarah, amekosa huyu, ulimi umemteleza kwa sababu ya kufurahi sana.
Kaona kinywaji chake, chakula chake kipo mbele, basi na Mungu anafurahi kwa toba yake kuliko mtu huyu. Sasa mtu anaweza akachanganyikiwa, furaha ikamkosesha hata maneno. Sasa wasamani, Mwenyezi Mungu amenitaja, nenda kwa Ubay kamsomea Qur'ani, akanitaja kwa jina mimi, amekutaja. Naam. Sasa wewe uliyekaa katika kikao kama hiki, mambo manne haya yanakufikia. Hafathumul malaika, malaika wanakukumbatieni kwa mbawa zao. Nazalat alayhimus sakina, utulivu unashuka. Ghashiyatuhumur rahma, na rehma za Mwenyezi Mungu zinamiminika. Wa dhakarahumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu anawataja. Lakini lengo ndio nini? Dhikrullah. Lengo la hicho kikao kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, nasaha zetu za leo katika khutba hii fupi, tuishi na dhikri, tuishi kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati, tuishi na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika maisha yetu yote. Ndivyo alivyokuwa Mtume. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yadhkuru rabbahu fi kulli ahyanihi, Mtume alikuwa akimtaja Mola wake katika nyakati zake zote zote. Yeye ni dhikri kwenda mbele. Huyo ndio alikuwa Mtume. Hata shurahul hadith, ulamaul fiqhi walipokuwa wanaizungumzia ile kwamba Mtume swalla sallam alifundisha mtu akienda chooni atangulize mguu wa kushoto aseme bismillah allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith, ya Rabbi nakuomba unikinge na majini wa kike na wanaume wabaya. Akitoka usema hivi ghufranak alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Mtume alikuwa akisema hivyo akitoka chooni, ghufranak, maana yake nipomoshie madhambi yangu, yani nisamehe dhambi zangu ya Rab, nisamehe makosa yangu ya Rab. Wakawa wanaulizana mimma kana yastaghfiru Rasulullah, Mtume alikuwa anaomba msamaha kwa kitu gani? Akitoka chooni sema ghufranak, katenda dhambi gani? Kwani kwenda chooni ni dhambi? Ni kitu gani kinamfanya Mtume aombe msamaha kwa Allah anapotoka chooni? Wakasema baadhi yao kwamba hikma yake sio hivyo kwamba kuna dhambi ukienda chooni ukitoka, isipokuwa Mtume alikuwa ni mtu wa mutawasili wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu katika wakati wake wote, lakini ukiingia chooni pale sio pahala pa dhikri. Chooni usibebe hata dhikri, hata kama una pete imechorwa bismillah au jina la Mwenyezi Mungu, unatakiwa uiache nje, usiingie ndani ya chooni kwa dhikri ya Allah, wala usimtaje Mwenyezi Mungu kule chooni. Sasa kana kwamba Mtume akitoka chooni sema ya Rab, dakika 15 zangu nilizokuwa chooni kule nimekwisha kumaliza haja zangu, lakini sikukutaja kama ilivyokuwa ada yangu, na kuomba nisamehe kwa hilo ya Rab, kwa sababu sio kawaida yangu mimi kuishi mbali na dhikri. Mdomo wangu kila wakati unakutaja wewe. Basi kana kwamba anasema ghufranak, msamaha wako ya Rab. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maisha yake namna alivyoishi, tutagundua kwamba suala la dhikri alilipa kipao mbele sana. Na ni nini dhikri? Dhikri ndo hizi hizi nyuradi tunazozitoa, ndo hizo tasbih, takbir, ndo hizo tahlil, ndo hiyo Qur'an, ndio haya mawaidha tunayopeana, hizo ndo dhikri. Naam. Na utagundua katika ibada zote kubwa kubwa, ukimaliza hizo ibada unaambiwa uzilete hizo dhikri. Jambo lolote kubwa ambalo ni tukufu, lina utisho mkubwa mbele ya Allah, ukilimaliza utaambiwa zilete hizo dhikri. Angalia jambo la swala. Jambo la swala ni ibada kubwa sana, ndio Muislamu huyo. Baada ya kuswali kuna nini? Baada ya kuswali kuna dhikri, kuna tasbih, kuna tahlil. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Baada ya kumaliza sala zipo hizo nyuradi mbalimbali, hiyo ndio dhikrillah. Kwa hiyo sio ibada tu ya swala, nenda kwa saumu. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra.
Mwisho anasemaje? Walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum walaallakum tashkurun. Mwisho wa Ramadhani, walitukabbiru llaha ala ma hadakum, mumkabiri Mwenyezi Mungu kwa yale aliyokufunueni katika hidaya akakupeni. Mwisho mwisho pale utasikia baada ya kumalizika ibada ya funga, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baada ya kumalizika mfungo inakuja ibada ya nini? Takbir kwa wingi, tasbih kwa wingi, tahlil kwa wingi, dhikrillah. Umemaliza kuswali, dhikri inaendelea. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Kisha nini? Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Mungu sana. Mmemaliza kuswali, mmemaliza kuswali, fanyeni ibada ya dhikri. Mmemaliza kufunga, dhikri. Iangalie ibada ya hija, ibada ya hija. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Famina nnasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab.